Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu ni watukufu, leo tena tunakutana katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani kupitia chaneli yetu ya Sana TV. Alhamdulillah, tumeanza Suratul Fatiha na leo tupo katika mwendelezo wa sura hiyo hiyo ambayo tutakwenda kusoma aya inayofuata baada ya aya tuliyoisoma kipindi kilichopita. Leo tutasoma aya ambayo inaanza na Ar-Rahmanir Rahim. Kumbuka ya kwamba tulishasoma aya ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin katika Suratul Fatiha. Leo tunakwenda kusoma Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim tuliona katika Bismillahi, lakini katika kujifunza lazima tujue ya kwamba tunarejea, lakini katika utaratibu wa kufanya muraja vile vile. Bismillahi Rahmani Rahim ni hii hapa, lakini hapa tunaisoma tena ili kwa ajili ya kufanya masahihisho. Kwa hiyo hapa unakuta kuna alif, hapa kuna lam na hapa kuna ra, herufi tatu. Kwa hiyo hapo unatamka arra, arra katika usomaji. Na herufi ya tatu ikiwa na shada, tulisema hizi herufi mbili zinakuwa hazisomwi, lakini ikiwa ndio mwanzo utaisoma alif. Ikiwa itaanza mwanzo, hii alif itakuwa inasomwa, itakuwa arra arra. Lakini ikiwa itaunganishwa na herufi nyingine kutoka nyuma, hizi herufi mbili zinakuwa hazisomwi. Kwa hiyo arra, mbele tutaandika hau ambayo itaungana na mimu na nuni. Hii arrah, kwa hiyo he itakuwa na sakna. Sakna. Na kama tulivyosema sakna, namna ya kuitamka herufi yenye sakna lazima uanze na herufi kutoka nyuma yake. Kwa hiyo hapa inasomeka arrah arrah, lakini hapa kuna mimu ambayo itakuwa na mada. Kwa hiyo hiyo mada ilivyo, kwa maana na mada hii ya alif na hii mada tunayoandika hapa zina maana moja katika haraka zake, ni haraka mbili. Hii inasimama nafasi ya alif. Kwa hiyo alifu imehukumiwa na haraka mbili katika kuvuta, ndio sawa sawa na hii mada inayokuwa hapo. Kwa hiyo hapa itakuwa arrahma arrahma, lakini baada hiyo mada ya nun ya mimu kuna nuni hapa ina kasra, inakuwa ni. Kwa hiyo hapa inakuwa arrahmani, inakuwa arrahmani. Kwa hiyo arrahmani, ukiangalia neno hili limeundwa na herufi alif, lakini pia kuna alam, lakini pia mbele kuna rau, mbele kuna ha, hapo kuna mimi inayofuata baada ya ha, lakini hapo tutajalia alif kama tulivyosema kule mbele kuna nuni itakuwa ndio imemalizia. Kwa hiyo alif inasimama nafasi ya mada hii. Alif na hii mada zina maana unavuta haraka mbili. Kwa hiyo hapa arrahmani ndio hii hapa arrahmani. Malizia alif ambayo mbele kuna lam na ra kama ilivyokuwa hii arra. Kwa hiyo inakuwa arrahmani, lakini hapa arra, ukianza hapo unaanza na arra, alif inasomwa. Ukianza hapa alif inasomwa arrahmani. Kama utaanza vile vile arrahim, alifu hii itakuwa inasomwa, isipokuwa hii lamu inakuwa haisomwi. Na tumesema kwamba hii lamu herufi ya tatu ikiwa na shada itakuwa hii lamu shamsia inakuwa haisomwi, haitamkwi. Inaandikwa lakini haitamkwi. Kwa hiyo arrahmani, hii ha tunajalia kuwa na kasra. Kwa hiyo kasra inakaa chini Chini ya herufi. Kwa hiyo ha ina kasra, arrahi, arrahi. Lakini hapa kuna herufi yenye nukta mbili chini ni ya. Kwa hiyo nukta mbili zikiwa chini inakuwa ni ya. Kwa hiyo tunajalia inakuwa na sakna. Kwa hiyo arrahi, arrahi. Na tumesema kwamba kasra ya u ikija mbele yake, nyuma yake kuko na harufu ya kasra alafu ikaja ye, ya u inakuwa ni harufu ya mada. Kwa hiyo inakuwa arrahi, arrahi, alafu tunaweka kasra mim inakuwa na kasra inakuwa mi. Kwa hiyo hapo inakuwa arrahimi, kwa arrahim. Kwa hiyo hii ni aya katika suratul Fatiha unaipata arrahmani arrahim, arrahmani arrahim. Ukiunganisha hii alif haisomwi arrahmani kwa sababu ni mwanzo wa aya, alif tunaisoma arrahmani rahim. Huku tunapounganisha hii na hii hatusomi, la alif na lamu haisomi. Kwa hiyo tunasoma arrahmani rahim, tunaitamka ra, arrahmani rahim. Herufi zilizotumika hapo ni zile zile alif na lam na ra na ha na ya ambayo ina nukta mbili chini na kisha na mim. Hizo ndio herufi zilizotumika kuunda Arrahim. Kwa hiyo kama unakumbuka zile herufi zetu alhijaia 28 ndio hizi zinatumika namna ya kuunda maneno. Kwa hiyo hapa tunapata Arrahmani Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim. Kwa hii ni aya ambayo iliyofuata baada ya alhamdulillahi rabbil alamin, aya inayofuata ni arrahmani rahim. Kwa ndugu yangu, tuwe pamoja na bila shaka utapata faida zaidi kutokana na ufuatiliaji wako wa vipindi hivi, na inshallah Allah akupe taufiki akuwezeshe, na ijue kwamba unafuatilia kuna malipo unayopata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.